Bwana Yesu Mungu wa baba yetu Meja One. Haya ni maji ya kawaida kabisa. Ni maji ya kawaida. Hayaponyi, hayaondoi mkosi, hayaondoi balaa. Lakini kwa sababu yameombewa, kimantiki ni kwamba ule upako umehamishwa kwenye maji. Ni kwamba ningeweza kumgusa kila mtu, lakini kwa sababu ya muda kila mtu atajigusisha maji haya. Unataka kupona, uponyaji uko hapa. Kwa anayetaka kufunguliwa mikosi, mikosi itafunguliwa na itabaki hapa. Majini yatabaki hapa. Na kila kitu kilichomfunga mawazo yake, kilichofunga akili yake kitabaki hapa. Watu wataondoka hapa na favor, wataondoka na neema, wataondoka na baraka. Ikiwa mtu atataja ukoo wake, atamtaja shangazi yake, atamtaja ndugu yake, uponyaji huu mguse kwa jina Yesu. Hata mtu akiamua kuweka picha, akaiweka picha humu ndani, mtu huyo popote aliko afunguliwe kwa jina Yesu. Kila atakayeingia, hili sio agano la kale ambapo alipona mmoja, hili ni agano jipya ambapo wanapona wote. Pazia ilipasuka kwa ajili ya wote, pazia ilifunguka kwa ajili ya wote. Kila agusaye apokee muujiza. Watu wa Mungu waseme amen. God bless you. Naomba nifanye demonstration kwa mgonjwa mmoja. Naomba mletee mgonjwa mmoja. Wewe unaumwa nini mama? Unasumbuliwa na nini?
Nasumbuliwa na kichwa toka nimekuja hapa Dar es Salaam, nikajiunga na ile kanisa Januari. Sijawahi kupata amani. Nikinywa maji ni kichwa kinaniuma sana. Alafu nimetokea Arusha.
Umetokea mkoa gani ukaja Dar es Salaam? Unataka kipoe sasa hivi kesho?
Nataka sasa hivi kinanitesa sana.
Una imani ukija hapa kinapoa sasa hivi?
Ndio.
Njoo. Hapo ulipo sikinagonga. Ha? Simple, wala sikuombei. Chukua maji nawa kichwa chako muda huu. Fanya hivyo ukitamka katika jina la Yesu. Hakikisha unaronisha chote. Haya, nenda kaa pale. Alafu baadaye dakika mbili tu hazitoshi, kitakuwa kishapoa. Mwingine nani? Shida ya huyo.
Ana shida ya ganzi kwenye miguu.
Ganzi, unaweza kuongea wewe?
Miguu inawaka moto afu mikono inakufa ganzi.
Asante. Unataka kupona sasa hivi?
Ndio.
Na huyu msaidieni aingie humu ndani. The name of Jesus. Gusa na mikono yake. You see, huyu ni pepo, unaona? Kaingia ndani humo, kaishafahamu. Matatizo mengine sio matatizo ya huyu ni pepo, angalia. Unaona? Unaona? Mnasikia? Mnasikia? Huu ugonjwa kweli daktari atauona? Kwa hiyo utakiwa miguu, si miguu ina ganzi. Mtu anayeko ndani anasikia nini? Nini? Daktari ataona nini? So mjue kwamba vitu vingi ni mapepo, vitu vingi ni nguvu ya inahitaji utatuzi wa kiroho. Na akiamka hapo hakuna ganzi na atatembea. Sema amen. Mgonjwa mwingine.
Apostle, huyu ana shida ya ganzi kwa muda wa wiki 3 sasa.
Na wewe naye ni pepo, njoo.
Na miguu inawaka moto.
Njoo ingia humo ndani. Mlete. Afu binti mdogo bado. Ameshakuwa kama mzee. Ndo kazi za shetani hizo. Jitahidi kama mnamnyanyua wenye nguvu aingie humo ndani. Ona huyu anatembea. Ona huyu anatembea. Njoo kwangu. Shida wa Tanzania hampokeaga muujiza. You are so selfish. Nyinyi ni wa binafsi. Hauangalii muujiza mwenzio, unaangalia ya kwako tu. Mwenzio anatembea, mtukuze Bwana pamoja. Njoo, njoo kwangu, njoo. Tembea, tembea mwenyewe, usimshike. Tembea mwenyewe. Nyosha mikono juu. Tembea. Tembea, zunguka hivi. Nenda, nenda, tembea. Watu waseme haleluya.
Hallelujah.
Tembea, tembea, tembea. Wow! Kelele hazitoshi. Haya, ona upepo. Endelea kutembea kule, mfanyie mazoezi kule kule. Ona huyo pepo, ona, ona. Hey, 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 ona. Umeona huyo pepo? Umeona? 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 Na angalia. Anasema toa maiki. Maelezo yake walisemaje?
Alikuwa na ganzi kwa muda wa wiki 3.
Dada Amekamatwa na ganzi kwa muda wa wiki 3. Aha.
Yes, kwa hiyo alikuwa wakati anakuja hapa alikuwa hawezi kutembea, alikuwa anashikilia.
Ameshikiliwa, hajui ganzi imetoka wapi. Haya ni mapepo. Baada ya kumuingiza humo ndani, umeona kilichotokea? Hata kama uko umesikia kelele hizo.
Na huyu anayelia hapa Apostle ni ndugu yake ambaye kuja naye.
Nguvu za giza. Na wewe ni nani? Niambie, alikuwa anaumwaje huyu?
Alikuwa na mapepo yamemsumbua toka akiwa darasa la 4.
Mpaka sasa hivi amemfanya tembei.
Yes. Takriban.
Now, ngoja na mimi nimwekee maji. Mbona? Now, mimi nitamwekea maji kwenye shingo maana kuna wamekwisha, wameondoka. Mtoe ndani, mtoe. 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 Mweke chini hapo. Aha, hapo. Akitoka hapo tayari.
Apostle, huyu ameparalyze upande wa kushoto kwa muda wa miaka 3.
Niambie. Miaka 3.
Yes.
Aha.
Kwa amekuja ameshikiliwa kama unavyomuona hivi. Lakini wanaamini Mungu ameja anakwenda
Thank you. Na mpeleke. Na wakati anaenda, dada amka. Amka. Amka mwenyewe. Tembea. Tembea mwenyewe. Huyo anakimbia. Huyo. Huyo. Huyo anakimbia huyo. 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 Huyo anakimbia, nenda huko. Huyo. Nenda kwa ndugu yako, nenda kwa ndugu yako huyo. Hey! Somebody shout hallelujah.
Apostle,
Yes.
kuna ripoti hapa, kuna ushuhuda.
Yes.
Huyu kaka ni mume wa huyu dada, anasema amekuwa na hili tatizo la kushindwa kutembea na pengine tumbo likimsokota kwa muda wa mwezi, kiasi kwamba yeye mwenyewe kwa muda wa mwezi mzima, kiasi kwamba yeye mwenyewe ilimuathiri hata katika kazi zake.
Yes. Kwa muda wa mwezi mzima.
Kwa leo anasema anamshukuru Mungu, amemtendea, saizi mke wake anatembea, ambalo anamshukuru Mungu.
Aha. Unajisikiaje kuona mke wako anatembea sasa hivi?
Kwanza nina furaha kubwa sana iliyo kwa sababu siamini macho yangu kwa kile ambacho nimepata kuteseka kwa muda wa mwezi mzima.
Aha.
Yaani kwa muda wa mwezi mzima, yaani huyu mwanamke alikuwa halali. Kuto kulala kwake hata mimi kulikuwa kunanifanya kuto kulala. Kazi zangu mimi nafanya kazi na ndugu mmoja anaitwa Eliud Kabaya. Sasa ilifika mwafaka nikawa namuelezea. Nilipomuelezea akasema bwana tutaenda kwenye kanisa langu. Nikamwambia hapana, haina shida. Sasa usiku wa leo kutoka saa 2 hatujalala mpaka kunapokucha saa 11 naomba tujiandae. Lile tatizo likawa limetulia mida ya saa 10 hivi. Lilivyotulia akapata kausingizi. Saa 11 nimemwamsha, nilivyomwamsha nikamwambia bwana nitakuwa tujiandae twende kanisani. Ghafla miguu ikaanza kuwaka moto pamoja na kumsokota tumbo. Nikamwambia bwana, hili najua ni jambo la shetani, anataka kupingana na ile mipango ambayo tumekwenda kuipanga kwa ajili ya kwenda kanisani. Nitakubeba hata kwa mgongo. Kikubwa lazima tufike kwa mtumishi wa Mungu ili tuende tukapate uponyaji.
So, umeshangaa alivyoingia kwenye kisima anatoka anatembea.
Na ndio yani alivyoingia tu kwenye kisima, alivyotoka katika kisima ameanza kutembea, mikono ananyenyua, wakati ilikuwa sio kawaida yake kutembea, kunyosha miguu namna hii ilikuwa sio kawaida yake.
Huyu ni mkeo. Hebu mshike mwende kule mtembee tuone mpaka mrudi hapa. Hebu tembea tuone. Tembea tuone. Mshike. Hao. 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 Wachawi wamenyamaza. Hao. Wachawi tunao wengi. Hao. Hao, hao, hao. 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 Mwanamke ambaye alikuwa tembei, mwanamke sasa hivi anatembea. Watu waseme haleluya.
Hallelujah.
Kaka ongera na mama ongera, tunzeni muujiza wenu na mkae kwa Bwana.
Na Mungu Asante, nashukuru.
Kaeni kwa Yesu. Thank you. God bless you. God bless you. Thank you.
Apostle, Mungu anaendelea kufanya vitu, niko hapa.
Yes.
Huyu mama
Wakati shuhuda zinaendelea, watu waendelee kuingia ndani.
amekuwa kwanza kumtolea mfano pale.
Yes.
Huyu mama alikuwa na shida,
Huyu ndio alikuwa kwanza akasema kichwa kinawaka moto.
kinawaka moto,
Akijawahi kupoa tangu amekuja Dar es Salaam.
akijapona kabisa.
Unaendeleaje mama?
Sasa hivi naendelea vizuri, na nilikuwa nikinywa maji masikio yanaziba, alafu baridi kali, yani mpaka napata vile vipele. Lakini nimekunywa maji sasa hivi, badala ya baridi nasikia joto kali, na kile kichwa kimeachia na masikio na masikio yameachia.
Yameachia. Hebu kunywa maji nione. Ulikuwa huwezi kunywa. Hey, hey, maajabu hayo. Kunywa nione. Watu waseme hey!
Hey! Hey! Hey! Watu washangilie! Hebu angalia masikio, sikiliza. Sasa hivi unasikia joto la kawaida.
Nasikia joto, hamna kichwa wala masikio hayazibi. Yaani si unajua ile hali kama utafikiri maji yameingia masikioni. Ndio ilikuwa ina
Aha, yaani uko ukinywa maji sasa umeogelea, maji yameingia kwenye masikio. Mpaka masikio yanaziba.
Nikasema unirudi zangu Arusha, mbona nimekuja da mambo yananibadilikia.
Sasa hivi utaishi da kwa amani.
Naishi kwa amani.
Wapi kelele? Thank you, thank you, thank you. Wow, watu waendelee kuingia kwenye kisima. Sio kila mtu anahitaji uponyaji. Wenyewe wataingia, mikosi itaachia.
Oh yes.
Mwingine tukitoka hapo ukienda dukani, wateja kibao. Naongea na watu hapa, mnasikia?
Oh yes.
Mwingine akiingia hapa, ile hali ya pesa kukosekana itakuwa imeondoka.
Chief Apostle.
Niambie.
Chief Apostle.
Niambie.
Huyu binti alikuwa ameparalyze.
Ndio yule ameparalyze.
Ameparalyze.
Nikamwambia mlaze kwenye kisima.
Wamlaza mule ndani. Alikuwa yutembea, lakini sasa hivi ana uwezo wa kutembea mwenyewe bila kumshikilia.
Binti njoo.
Bila kumshikilia.
Huyo anatembea.
Huyu hapa. Anatembea.
Anatembea. Anatembea. Hebu njoo, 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 njoo. Huyu ndiye kama paralyze.
Alikuwa ameparalyze.
Hawezi kutembea.
Hawezi kutembea.
Sasa hivi anatembea mwenyewe.
Alikuwa anashikilia mkono.
Tembea.
Anatembea mwenyewe.
Makofi yako wapi?
Makofi kwa ajili ya Yesu. Huyo. Huyo.
Somebody shout hallelujah.
Listen, kwa hiyo hata mtu aliye paralyze anapona.
Oh yes.
Mwambie mwenzako bado zamu yako. Hiki sio haya sio maji mliozoea.
Anazidi kupata nguvu.
Anapata nguvu.
Anazidi kupata nguvu.
Anatembea.
Mwenyewe bila kushikilia.
Huyo. Unaitwa nani?
Mailina.
Merina.
Mailina na mama.
Mailina, umekuja na nani? Mama. Unaitwa nani kwanza?
Saizi namwona naita Rebeka
Rebeka nani?
mwenye heri
Mnaishi wapi?
Mbamba Bay.
Hebu tuambie hali ya mwanao.
Mwanangu alianza kuumwa 2018 mwezi wa 8 tarehe 11.
Hapo ndo ujue hali ambayo mwanae alikuwa nayo mpaka anapoanza kuelezea ile taswira ya kuumwa kwa mwanae inarudi tangu 2018. Tangu 2018 mwanae anaumwa. Jitahidi mama, endelea.
Kwa hiyo tangu mwezi wa 8 tarehe 11 alivyorudi shuleni jioni, alivyoingia chumbani kwenda kulala akalalamika. Tukamwambia bwana, hebu zamu yako inuka bwana, njoo upike. Akasema mama, mimi tumbo linaniuma. Mama, tumbo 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 tumbo. Nikamwambia haya, kama tumbo linakuuma basi acha. Akasema wewe mvivu, hutaki kupika, unakimbilia tu kazi yako kushika madaftari kusoma, ndio unachojali. Tumepika chakula kumuitia akakataa, sitaki kula. Hutaki kula vipi? Mimi tumbo. Kuamka asubuhi tukajua tu labda amekataa kwa sababu nimemsema. Tumepika chai asubuhi amekataa, mchana chakula amekataa, jioni amekataa. Sababu alianza kuumwa siku ya Jumamosi. Jumapili hivyo hivyo, Jumatatu nikasema ngoja niende naye hospitali. Kufika hospitali wakaniambia ana UTI. Kwa hiyo akanitibu, akamtibu, akampa vidonge, tukaja nyumbani. Nilipompa vile vidonge ndio homa ilipofanya nini? Ilipoanza kuzidi. Sasa inakuwaje? Nikaamua kubadilisha kwanza 2018.
Mwaka gani huo? Bado 2018. Hebu tuje mpaka sasa hivi. Umeenda sehemu mbalimbali labda kumwangalia mwanao nini?
Nimeenda hospitali nyingi tu. Nimeenda Litembo, kuna hospitali yetu ya wilaya Litembo. Nimeenda tena Mbinga, Mbuyula. Nimefika kule kila unapopima homa hamna. Nikasema hapana, labda hawajui vipimo. Nikatoka nikaenda naye Peramiho, Songea. Nimefika kule mpaka X-ray. Wananiambia mbona hamna? Nikamwambia mbona muda wa pili mtoto analalamika sana tumbo. Akasema wewe tumemwangalia ultrasound hapa, njoo mama kaa hapa angalia. Mtoto wako hakuna homa hata moja. Nikamwambia sasa mbona hakai? Miguu mbona hata kama kutembea hatembei
Yaani alikuwa hawezi kukaa
wala kutembea.
wala hawezi kutembea.
Wakaniambia sasa mama tukudanganyie nini? Baadaye kilichokuwa kinafanyika sasa, mkienda kununua nyama ya ng'ombe akishaiona tu hivi anakauka hapo hapo. Nikasema sasa anakujaje? Kwa kweli tulienda kwa waganga wa kienyeji. Tunafika kule.
Yaani sasa mkaona kama hapa mambo ya kiserikali yameshindikana, twende hata kwa waganga wa kienyeji.
Tukaenda kwa waganga wa kienyeji. Tumefika kule nikasema Mungu wangu, kila unapomtibu mtoto hamna hata afadhali. Nikaamua ngoja niende.
Twende moja kwa moja. Leo ulipomleta alikuwa na hali gani?
Kwa kweli alivyofika hapa nilikuwa nimemshikilia mpaka kuingia naye ndani. Nilivyofika tu pale wahudumu wakaja wakanisaidia, wakaniambia muache, tunamuingiza ndani. Kwa hiyo wamemuingiza ndani.
Wala alikuwa anashikiliwa. Hebu nikuulize kabla hujaendelea, unaonaje kumuona umesimama naye hapa hajashikiliwa?
Najisikia faraja sana.
2018 ni miaka mingapi? Miaka miwili na mtoto kama kiwete.
Mtoto mzima kama huyu binti mzima. Alikuwa anasoma.
Alikuwa anasoma. Sasa cha ajabu form 2 hiyo mwezi wa 11 mja wa mtihani, si ndo nikamkatalia, na walimu akasema hivi, Mailina acha usifanye mtihani. Mwenyewe akang'ang'ania, mimi naenda kufanya. Kuna mwalimu mmoja hivi mlokole akasema hapana, pengine Mungu amemuita, hebu mwacheni akafanye mtoto mtihani. Mbona alikuwa na akili nzuri kwa miezi hii kadhaa tu, sio kesi, hebu mwacheni afanye. Kwa kweli akafanya mtihani. Ilipofikia nakumbuka kama sio tarehe 27 au 28 ya mwezi wa 12 2018, wakanipigia simu, mama Mailina, Mailina yuko wapi? Nikamwambia yupo Mbinga kwa shangazi yake. Wakaniambia hongera sana, mtoto wako bado akili anayo na juhudi zipo. Mimi asanteni. Wakaniambia mrudishe aje aendelee na masomo. Alivyofika tu nyumbani 2019 mwezi wa kwanza, homa ile ndo kwanza ikazidi.
Kaanza tena.
Nikatoka naye tena. Nimekaa naye mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, nikaondoka naye tena kurudia tena Peramiho. Kumpima tena vipimo havieleweki. Kwa hiyo kwa kweli nikawa namaliza tu hela na mifugo kila kitu.
Kwa hiyo hadi mifugo ulikuwa unatoa unafanyaje? Unauza?
Mifugo nauza na mtibu mtoto wangu, ngoja nimpeleke hospitali hii, niende naye hapa, niende nayo hapa. Nikaona haitoshi safari katika kuangalia TV. Yaani hasa nilipofika pale kuna shemeji yangu mmoja ndo akanielekeza hapa, akaniambia jana wewe kuna mzee Mapunda, ngoja kwanza nikupe namba zake mpigie, Jumapili nenda naye kwanza kanisani kwao wapi?
Mshirika wa hapa sio?
Ehe, mnenda naye kule ataenda kukusaidia. Mimi nikasema haya. Sasa nilivyotoka kule nikasema sina hela, nikaenda kukopa sako si kwa watu.
Yaani umeishiwa mama mpaka sasa hivi unakopa.
Nimeenda kukopa kwa watu 300,000, nikapata hela ile kurudi kuja, yani kutoka kule kuja nayo hapa. Haya, mihangaiko kutoka hapa kwenda hapa, kwenda Muhimbili kufanya hivi, homa hamna mtoto. Nikasema Mungu wangu, ngoja basi kwa sababu umenishauri shemu, basi ngoja basi tu kesho nifanye nini? Niende. Yule mzee Mapunda akaniambia mimi mwenyewe gari langu lipo mbovu, ngoja kwanza nikufanyie mpango, kuna gari fulani linaenda huko huko atakupeleka mpaka kule kwa sababu wewe huku ni mgeni. Ndio leo kwa kweli tumefanya mawasiliano, wamenikuta barabarani, wamenichukua na mtoto wangu tu, muda ndo tukawa tumekuja hapa.
Na sasa hivi ndo matokeo haya hapa.
Matokeo ndo haya hapa.
Unajisikiaje sasa hivi?
Vizuri.
Na kitu gani unatamani sasa hivi baada ya kuwa umepona?
Kitu nachotamani, natamani niendelee na masomo yangu nipate kufanya vizuri.
Wow. Hizi samani, lakini hizi ni kama ndo alama za waganga au alama gani?
Hapana, hizo jana juzi, juzi kwa kuchia jana, baada ya kuongea na yule Faza Mapunda, nimeongea nayo tukiwa kwenye simu akawa ananiombea.
Aha.
Baada ya kuniombea na kumwombea na yeye mwenyewe jina nini tu, amemwombea kwenda kulala. Kuamka jana asubuhi ndo matokeo yake haya hapa mpaka hapa mpaka huko kote.
Kachanjwa. Hebu angalia kama kamera inaweza kuangalia kwa karibu. Wale ambao mnaangalia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya television, hebu angalia. Hizi kabisa unaweza kuona amelala asubuhi kachanjwa. Unaweza kujua mtoto anahangaika na ushirikina. Walijua kabisa ameshakaribishwa kanisani na anatakiwa kuja kanisani. Sasa wanamwekea alama kwa nguvu zote kama kumalizia kazi yao. Lakini waliloshindwa ni kumruhusu kuja kanisani hapa.
Yes.
Popote unapotazama, wakati watu wanaendelea kuponya kwenye kisima, kama unavyoweza kuona shughuli za kuponya zinaendelea. Popote uliko, inawezekana si lazima uende kwenye kisima. Kumbuka mafundisho yangu ya awali nimesema Mungu anachagua njia yote ile ya kuponya. Hata kama una maji popote uliko, hata kama una kitambaa, hata kama una kanga, hata kama una jacket, hata kama una nguo, pale pale naiombea kwa jina Yesu. Naiombea hiyo nguo, jifunike au mfunike mgonjwa. Popote uliko unapokea muujiza, pokea kwa jina Yesu. Dada, baada ya kutoka hapa na kuendelea na masomo, kitu gani unaahidi kanisani?
Naahidi kumtumikia Mungu wangu.
Unataka kumtumikie Mungu wako. Wow! Hebu watu wengine wanaweza kuwa waamini labda umekubatisha. Jaribu uweke mguu mmoja hivi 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 hivi, mwingine. Mtu aliyekuwa tembei tangu 2018, mtukuze Yesu, haleluya.
Chief Apostle.
Niambie.
Si wanaingia hapa. Mimi ni shahidi, nimeona kabisa alikuwa hawezi mtoto. Hawezi kusimama peke yake. Hawezi, wanamshikilia mpaka ushers wawili. Wanamshikia kuna huko anatembea. Na hata utembea kwake ni hivi kidogo akiumba, usher labda akiumba kama anataka kuanguka. Lakini even myself too, I'm speechless to the God of Major One. Mpaka amesimama peke yake.
Pigia makofi Mungu wa baba yetu Major One. Thank you. Mungu amewabariki. Naomba mchukue mashauri mtakayopewa na wachungaji, alafu niwaone siku ya Alhamisi. Mungu awabariki. Na wakati miujiza inaendelea, nyosha mikono miwili nikuombee.
Asante Yesu.
Sema, e Bwana Yesu, nisaidie imani yangu nitoke kwenye ubinadamu wa kawaida Niwaze katika uungu kwamba maji haya sio maji ya kawaida. Ni maji ya uponyaji yaliyoombewa kwa jina la Yesu. Ni njia ambayo Mungu anaitumia kuniponya. Nitakapoyagusa, nitakapoingia, uchumi wangu, ndoa yangu, elimu yangu, maisha yangu yaponywe kwa jina Yesu. Kila mkosi na balaa naacha hapa. Wale watu wenye picha, wale watu wenye picha, hiyo picha yako hakikisha unaidumbukiza humo ndani. Huyo mtu ana kesi, huyo mtu alipotea, huyo mtu ana shida gani, huyo mtu anadaiwa, yote. Sijui kama una imani kama ya kwangu. Una imani kama ya kwangu, nione mkono. Sema yote yanabaki humu ndani. God bless you. Tuendelee na shughuli. Wakati huo ukiwa hapo unasubiri kuingia, anza kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Man of God, this is the third person that you prayed for and you ordered people to put her in the water.
Tell me.
Surprisingly, the problem started when she was in primary 4. That is when she was 9 to 10 years old. She picked something from the school, then she put into her head. After putting into her head, she started feeling headache and she had problem with her ears. That's how it started. Then it came to legs. So when it came to 3 weeks ago, that's why she talked about 3 weeks. This problem started 3 weeks. That's when she got paralysis completely. She could not walk anymore. So when she came here, the relative she's here, she was also surprised to see that she's walking by herself for the first time, and she had this problem since she was 9 to 10 years, man of God.
Hey, nisikilize kwa makini. Kama hujafanya kazi yako usinilaumu. Niliwatangazia nikasema wewe kazi yako niletee nini? Wagonjwa. Si niliwaambia? Na leo nimeona kuna wagonjwa wameletwa. Mungu awabariki kwa wale walioleta wagonjwa. Lakini utakuta kuna mtu hapa hujaleta mgonjwa. Listen, tunapotangaza program kama hizi, sisi kama watumishi wa Mungu, sisi wasanii, ujue tumefunga, tumemuuliza Mungu, tumeomba na tumepewa majawabu. Leo kama una ugonjwa wowote,
Oh, yes.
leo kama una shida yoyote, na kuhakikishia haitavuka kisima hiki.
Oh, yes. Hard save.
Ona kama huyo, ona huyo, ona huyo, ona hizo nguvu za giza. Ona, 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 ona huyo, ona hilo pepo. Hakuna aliyemuombea, kukanyaga tu maji. Ona. Hebu niambie, tangu ukiwa mdogo mpaka wiki tatu unaumwa, wiki tatu zilizopita ikawa worse, mpaka ukaparalyze, miguu yako ikaishiwa nguvu, ukashindwa kutembea, mpaka sasa hivi unajiona hivi, unajisikiaje kwanza sasa hivi?
Najisikia nimekuwa mwepesi.
Kwa hiyo huwezi kutembea kabisa.
Ndiyo.
Wakati unakuja hapo ulikujaje?
Wakati wa kuja nimekuja na usafiri wa gari.
Wakati unatoka kwenye gari wakawa wanakushikilia.
Ndiyo.
Sasa hivi unaweza kutembea mwenyewe.
Ndiyo.
Hebu fanya fanya miguu tu. Lakini wewe si ndo niliona muda fulani ulikuwa unatembea hapa hadi kule, na ndugu yako akawa analia.
Ndiyo.
Ndugu yako akawa analia kwa.
Huyu hapa.
Kwani uko unalia? Hebu niambie kitu gani kimekugusa mpaka ukaanza kulia?
Mdogo wangu ameteseka kwa muda mrefu sasa, toka akiwa darasa la 4 aliokota kibanio cha nywele.
Aliokota kibania akaweka kichwani.
Yes, ulikuwa kwenye mti. Alikuwa ametoka shule mchana, akakuta kibanio, akachukua, akawa amefunga kwenye nywele. Hapo ndo matatizo yalipoanza. Alipofika nyumbani akalalamika kichwa kinamuuma sana baada ya kuvaa kile kibanio. Tumesumbuka sana, akawa anapiga kelele sana mida ya usiku, anapiga kelele yani anaanza yani kama vile anatupa miguu, anatupa hivi, tukashindwa kujua tatizo ni nini. Tukajua labda ni malaria, labda imepanda kichwani, lakini tulikuwa hatujampima. Ilipofika kesho yake tukawa tumempeleka hospitali. Alipofika hospitali tukampima vipimo vyote, akaonekana ana UTI, malaria ilikuwa chache tu. Tukawa tumempa dawa za malaria, lakini ile tatizo liliendelea kuwa sugu. Akiwa form 1, akiwa amemaliza mtihani wa darasa la 7, amechaguliwa na kidato cha kwanza, tatizo hilo lilizidi. Ikabidi sasa tuhangaike kwenda kwa wataalamu mbalimbali.
Wataalamu wa kiserikali hawa.
Waganga wa kienyeji. Tukaenda kwa mashehe, tukaenda kwa nani, kuhangaika.
So tatizo lilizidi mpaka mkaenda kwenye kamati za ufundi.
Yes, tukasoma dua sana, tukaenda kwa waganga mbalimbali, kachanjwa sana, yani tukahangaika.
Hadi kuchanjwa amechanjwa.
Yes, ili kutafuta suluhu ya hili tatizo, lakini ilishindikana. Yani akawa hawezi sasa kukaa darasani. Akikaa darasani akija, hata mwalimu akimgusa au akimuuliza swali akikosea, akichapwa tu vinaamka.
Anarudishwa nyumbani. Anakaa nyumbani kwa wiki, amelala ndani. Kilalamika kichwa, hawezi, ni wa kumuinua. Tukiwa baada ya hizo siku tatu vinamwachia, vinapanda, vinazungumza. Vinazungumza vitu ambavyo sisi hatuvielewi.
Labda nikuulize, hizi wiki tatu ambazo ulisema mwanzo wakati anaanza kutembea alipotoka kwenye kisima cha maji, ukasema alikuwa hawezi, kuna mhudumu nilisikia anatoa taarifa ambayo ulimueleza kwamba alikuwa atembei.
Ndio. Ndio.
Ilikuwaje hizo wiki tatu hizo, alikuwa katika hali gani?
Hizo wiki tatu kwanza ilianza kichwa.
Mpaka akashindwa kutembea kabisa, ilikuwaje?
Hiyo siku ilikuwa jioni. Amekaa jioni akasema, dada nasikia ganzi. Nikamwambia unasikia ganzi hiyo imeanza saa ngapi? Akasema najisikia miguu inaishiwa nguvu, miguu inawaka moto. Nikamwambia mbona sielewi? Akasema dada siwezi kutembea. Nikamwambia mbona acha masiara. Siwezi kutembea kweli dada. Nasikia ganzi, analia, namwekea maji. Sema bado nasikia ganzi na ina nini? Alafu nasikia miguu inachemka, miguu inachemka. Nikawa nimempigia bibi yangu simu. Nikamwambia bibi, Zabibu ana 1 2 3. Akasemaje? Mpakeni mafuta ya mzaituni.
Mafuta ya nini? Ya mzeituni.
Yes.
Ilikuwaje mpaka ukaja kanisani hapa? Ilikuwaje mpaka mkaletwa leo?
Kipindi anko hayupo, alikuwa amesafiri, na niliwahi kuongea naye kwa simu. Nikamwambia kwamba ili tatizo alionalo Zabibu sidhani kama anaweza kupona kokote. Ninatakiwa tu tukamuombee. Anko akasema kwamba nikirudi tutafanya hilo zoezi, tampeleka kanisani ambako mimi nasali
Ambapo ni wapi hapa?
hapa.
Okay.
Alipokuja nikawa nashindwa jinsi ya kuongea naye kwa sababu alikuwa tight sana. Kuna siku alikuwa ameenda kufanya mazoezi, anko akawa anatoka na gari mahali, akakutana na huyu ametoka kufanya mazoezi, amekaa chini hawezi kutembea tena. Akawa ameingia kwenye gari, akawa ameongea naye, ambayo ilikuwa ni jana, ambayo mimi nilikuwa na anti yangu, tukawa tumepanga kwamba tumlete tumpeleke kanisani ambayo sio hapa, kanisa jingine.
Okay. So ikatokea mnatafuta kanisa, kuna makanisa kama yanapatikana sasa mawili, kuna aina lingine. Okay, tusizungumzie kanisa jingine hilo kwa sababu sijajua ni wapi na sitaki kupajua, lakini mkawa mmemleta leo.
Tukawa tumemleta leo.
Hali yake ilikuwaje leo?
Hali yake ilikuwa mbaya sana, ambayo tulikuwa tumemshika kwa kumshika.
Lakini sasa hivi unamuona amesimama mwenyewe.
Yes.
Ni jambo la kumtukuza Mungu.
Kabisa.
Na umesikia maelezo hayo, nilichokitaka kupiki hapo ni hali yake ilivyokuwa na ushuhuda wa ndugu alivyokuwa. Lakini kitu cha kupiki ni kwamba pamoja na kuumwa muda mrefu, leo alikuja hawezi kutembea mwenyewe. Je, sasa hivi yukoje? Tembea tuone. Huyo mwenyewe. Mwenyewe. Hebu jaribu kukimbia, njoo huku. Kimbia. Kimbia kidogo. Hey, hey. Hey. Wow, God bless you. Now, wale watu mnaopata miujiza na miujiza inaendelea, hakuna cha tumbo, hakuna cha nini. Yaani humu unaacha hata stress unaacha humu ndani.
Yes.
Mwambie mwenzako hata stress unaacha humu ndani.
Hata stress.
Madonda ya tumbo unaacha humu ndani. Mkoso kutokuolewa unaacha humu ndani. Na dada, utasikiliza mafundisho utakayopewa na watumishi pamoja na wewe, pako muujiza unalelewa. Wewe unisikilize pamoja na wewe unanitazama. Muujiza haupokelewi. Sisi sio waganga wa kienyeji ambao unapewa irizi ukaweke dukani. Muujiza unaopata kwa Yesu una masharti ya kulea ndani ya Yesu. Hakuna masharti ya kiganga, ile isipokuwa ni kumfuata Yesu Kristo. Yesu akamwambia yule mtu, tazama umekuwa mzima, usitende dhambi tena, sije kukupata jambo kubwa kuliko lile la kwanza. So kuna hali ya kuambiwa kutakatazwa kufanya haya, lakini kuna mambo ambayo utaomba, kuna mambo ambayo utakaa na Mungu ili muujiza wako udumu. Mungu awabariki. God bless you. Shalom, shalom, shalom mtazamaji wangu ambaye unanifuatilia kwa njia ya TV na wengine kwa njia ya mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube. Umeona jinsi Mungu ambavyo amefanya matendo makuu katika wakati mfupi uliopita ambapo ulikuwa unaangalia miujiza ya papo kwa papo. Huu ni muhula ambao Mungu ameongea na mimi nikuletee video hizi, na zitakuwa ni mfululizo wa video hizi ambazo utakuwa unatazama miujiza ya papo kwa papo. Kwa nini? Kwa nini kuna miujiza ambayo inatendeka katika nyakati kuu mbili? Wakati wa kwanza wa miujiza ni muujiza wa wakati huo, yani papo kwa papo, yani instant miracles. Lakini kuna miujiza mingine ambayo inaitwa kibiblia ukiwa njiani. Kuna wakati mwingine Kristo Yesu aliwahi kuwaponya watu akasema ukiwa njiani kuna jambo litatokea. Biblia inasema walipokuwa njiani wakielekea kwa makuhani wakapata miujiza yao njiani. Kuna wakati mwingine watu wanaombewa huko njiani inawakilisha baadaye. Lakini Wakati huu ambapo unaangalia video hizi mbalimbali, ambapo Mungu ameniagiza nikuletee video hizi, utakuwa unapokea miujiza ya papo kwa papo. Ni jambo la kufurahisha, ni habari njema sana kwamba kuna miujiza ya papo kwa papo unaenda kuipokea. Katika maandiko ukienda kitabu kile cha Marko sura ya 5 na ule mstari wa 29, utakuta kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa damu kwa miaka 12. Story ni ndefu kidogo, lakini mstari wa 29 inasema alipomgusa pindo la vazi la Yesu, mara damu yake ikakauka. Hii neno mara ni muujiza hapo hapo, muujiza kwa papo kwa papo. Una shida yoyote? Kuna jambo lote unalihitaji? Hizi ni nyakati za miujiza ya papo kwa papo. Mungu atakupa uponyaji wa papo kwa papo. Mungu atakupa taarifa ya hapo hapo. Muda huu ambapo ninaenda kukuombea, utaenda kupokea kama hivi hivi ulivyoangalia video zilizopita. Video hizi zilizopita zimekuonyesha jinsi ambavyo watu walikuwa wakipokea hapo hapo kwenye maombezi. Ukienda kitabu kile cha Warumi 2 na mstari wa 4, tunajua kwa nini Mungu anafanya mambo haya. Afanye kukufurahisha wewe unanitazama. Afanye kwa sababu unaumia sana. Afanye kwa sababu una haja sana na muujiza. Biblia inasema katika Warumi 2 na mstari wa 4 ya kwamba je, waudharau wingi wa wema wake na ustahimilivu wake na uvumilivu wake, usijue ya kuwa wema wa Mungu wa kuvuta upate kutubu. Kwa wema wa Mungu na kuvuta upate kutubu. Wema wa Mungu na kuvuta upate kubadilika. Mungu atatenda yote hayo ili maisha yako yabadilike. Lakini zaidi ukienda kitabu kile cha Yohana 5 na mstari wa 14, kuna mtu mmoja alikuwa amelala miaka 38. Miaka 38 amelala amepooza. Maandiko yanasema Yesu Kristo alipomkuta mahali pale, katika mambo mengi yaliyofanyika alimuuliza anataka kuwa mzima. Yule mtu akahitaji kuwa mzima. Na mwisho baada ya kumponya yule mtu alienda hekaluni akaanza kurukaruka na kufurahi. Maandiko yanasema katika Yohana 5:14, baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu akamwambia, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Wengi mambo ambayo unajikuta mnayo kwa sababu ya uovu uliofanya. Kwa mfano, una ugonjwa kwenye mwili wako na unafahamu ulitokana na dhambi kadhaa kadhaa. Kuna mambo mengine umeyapata kwa sababu ulilaaniwa kwa mabaya na maovu uliyoyafanya. Biblia inasema Mungu anapokutendea muujiza, lengo usirudi kuyafanya yale ambayo yalikuletea madhara hayo. Kwa baada ya haya nikategemea uwe ni mtu wa Mungu, uwe ni mtu wa sala, uwe ni mtu wa kanisa. Watu wengi wanakuja makanisani, kama unaweza kuona watu wengi walivyokuwa wakiombewa, wakisha kupokea muujiza huwezi kuwaona tena. Mungu sio Mungu wa sala, wala Mungu hayuko hivyo. Anakutendea ili uendelee kumwabudu, uendelee kumuona yeye ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ikiwa basi unanisikiliza, kabla sijakuombea muujiza wa papo kwa papo kama ulivyoona hapo kwenye video za nyuma, ninaomba nikuongoze katika muujiza wa kwanza wa papo kwa papo ambao ni maarufu, ni muujiza wa wokovu, nafsi yako kupatanishwa na Mungu. Inua mikono yako mahali uliko. Inua mikono yako kama unaweza kuinua mikono, kama uko mahali ambapo hauna utulivu, unaweza kukaa sehemu yenye utulivu. Nikuongoze katika muujiza wa kwanza katika maisha yako, ni muujiza wa nafsi yako kupatanishwa na Mungu. Sema, E Bwana Yesu. Rudia tena, E Bwana Yesu, nakushukuru kwa kifo cha pale msalabani. Ulikufa kwa ajili yangu ili nisamehewe na nikombolewe katika uovu wa dunia hii. Asante Baba kwa kumtuma mwanao Yesu. Ninaamini mwanao Yesu alikufa na kufufuka ili niokolewe. Na kwa maneno haya ninakiri ya kwamba nimeokoka. Amen. Kwa maneno hayo mafupi unaweza kuyarudia tena na tena. Mungu amekuokoa nafsi yako. Wokovu haubadiliki rangi yoyote. Wokovu ni ile furaha ya ndani na maisha mapya yanayoanza. Hakikisha unaabudu katika kanisa lolote lililo karibu nawe ambalo ni kanisa linaloamini juu ya wokovu wa Yesu Kristo ili uendelee vema. Lakini zaidi, ikiwa ungependa kuwa na sisi, huduma yetu inaitwa ECG, Enlightened Christian Gathering, The Jesus Nation, yani taifa la Yesu. Karibu, tuko maeneo mengi mengi Tanzania. Unaweza kutupata katika mawasiliano yetu yaliyoko kwenye skrini yako. Lakini ikiwa ungependa kazi hii iendelee ya Injili, tuendelee kumtukuza Mungu, tuendelee kurekodi video kama hizi na kukutumia, unaweza kuchangia huduma yetu kwa namba hiyo ambayo inapita chini ya skrini yako. Ni namba ambayo unaweza kutuma kiasi chochote ambacho ungependa kusupport huduma hii na kazi ya Mungu ikaendelea na ukabarikiwa. Sasa nikuombee kwamba unahitaji kupokea muujiza wa papo kwa papo kama hawa wengine ambao wameangalia video, na kuombea kwa jina la Yesu. Hapo hapo ulipo, hicho kifua, tatizo la tumbo, tatizo la madeni, unahitaji ajira, unahitaji chochote. Leo tunapoomba, hakikisha na uwe na imani kama ya kwangu, linatokea hapa hapo. Wengine utapokea message baada ya maombi haya mafupi, utapokea message sasa hivi. Mwingine unahitaji msamaha, Umeshindwa kusamehewa na fulani, umejitahidi kuomba msamaha imeshindikana, utasamehewa sasa. Ni miujiza ya papo kwa papo na Mungu amenituma katika msimu huu. Kwa Yesu, pokea muujiza wa papo kwa papo ili Mungu atukuzwe, ili urudi katika njia za Mungu. Imani yako iwe thabiti kwa Mungu. Kwa jina la Yesu, kila hitaji lolote pokea sasa na si baadaye. Sasa na si baadaye. Sasa na si baadaye. Sasa na si baadaye. Huyo pepo akuachii kesho, anakuachia sasa. Pepo kwenye kifua, mwache mtu huyo. Achia miguu yake, achia macho yake, achia masikio yake, achia mwili mzima, toka sasa na si baadaye. Natamka muujiza wa sasa, uwe ni muujiza wa uponyaji, uwe ni muujiza wa kiuchumi, uwe ni muujiza wa kifamilia, uwe ni muujiza katika biashara yako na ofisi yako. Pokea sasa katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki. Endelea kufuatilia video zaidi katika msimu huu, tutakuwa na video nyingi za muujiza wa papo kwa papo. Na Mungu akubariki. Mimi ni Apostle Mtalemwa.